Habari, naitwa Judith Eliza. Karibu katika makala maalum ya mitindo ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika makala hii utajionea nguo mbalimbali ambazo alikuwa anapendelea yeye kuzivaa, na pia tutawatembelea mafundi mbalimbali, na pia tunamtembelea mzee mmoja ambaye historia yake na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni kubwa sana. Kwa hiyo atatuambia Mwalimu Nyerere anapenda mitindo gani na ni kwa nini. Bila kusahau pia tunamtembelea mtani ambaye ni mbunifu wa kisasa anayebuni suti mbalimbali na amewavalisha viongozi mbalimbali hapa Tanzania ikiwemo Hamis Kigwangalla. Kwa hiyo kaa tayari kujionea mitindo ya Mwalimu Nyerere. Safari yetu inaanza moja kwa moja paka kwa Mzee Abdalla, yeye anakaa Tabata Relini. Tulijifunza mengi na anaongelea mengi kuhusiana na mitindo ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mzee Abdalla, tuelezee historia fupi ya kwako. Ulipokuwa Ikulu ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi zamani Ikulu, kazi yangu kubwa nilikuwa naangalia chakula anachokula mwalimu. Ilikuwa mwalimu awe nyumbani papa Dar es Salaam, twende mikoani, twende nchi za nje. Chakula mwalimu alikuwa hali mpaka nionje mimi. Naenda sehemu yoyote wanaoandaa vyakula na kwenda, kazi yangu kubwa ni kuvionja vyakula vyote vinavyopikwa pale, na nitaangalia chakula gani kina dosari, namwambia mwalimu nikirudi kule, namwambia mzee, kule vyakula vimepikwa vingi tu, kiko moja mbili tatu, lakini chakula fulani usile. Mwalimu hali hasa nje za nchi nilikuwa natumia sana hiyo, na imetusaidia mpaka mzee yule alipofikia pale. Nashukuru, alhamdulillah rabbil alamin.
Umesema haukuwa mpishi lakini ulikuwa unaonja chakula mwalimu anachokila. Ina maana unajua sana chakula ambacho alikuwa anakipendelea. Alikuwa anapendelea kula chakula.
Mzee Nyerere kikubwa alichokuwa anapenda ni vyakula vyetu vya asili, ugali wa ulezi, ugali wa muhogo. Nyama yake ilikuwa ni ya zaidi, sio watu wa Musoma tu, ile ni sahihi sana. Nyama ile inaanikwa au inakangwa au inaanikwa, halafu inapikwa ile nyama na ugali. Mboga za aina yoyote, iwe cabbage, iwe spinach kidogo, mchicha anaweza kala, lakini asili kubwa 100 yule bwana alikuwa anapenda ugali.
Turudishe nyuma kidogo. Mwalimu aliamua ni nini kilimfanya yani kuchagua kaunda suti kwa mara ya kwanza kabisa?
Hii suti yeye mpaka kuchagua suti ya Kaunda, mzee Kaunda alikuja na suti zile za Kaunda suti. Alifanya state hapa visit kuja kukaa kutembelea. Alipokuja hapa yeye kavaa nguo zile. Kwao Zambia zile nguo ndizo nguo za zamani. Na mzee Kaunda alikuwa anazipenda sana zile Kaunda suti, pamoja na suti zingine za kawaida walikuwa wanavaa wa Zambia, lakini Kaunda suti kama Kenneth Kaunda mwenyewe naye alikuwa anazipenda nguo za aina ile. Sasa alipokuja hapa yule kavaa Kaunda suti. Alipovaa hapa ziara zake zote anapokuja anavaa zile nguo. Sasa sisi ikatokea ziara ya kwenda Uingereza. Tumeenda Uingereza na mwalimu. Tulipofika Uingereza kule mimi nimebakia kama siku moja turudi hapa nyumbani, ikabidi niende nikafanye shopping. Nilipokwenda kule ndo nimenunua suti hii unaiona nimevaa hii. Niliponunua hii nimerudi ni pale hotelini nikaivaa. Nilipoivaa mwalimu kaniona nimevaa suti hii. Akasema, bwana, mbona umevaa nguo kama Kaunda suti bwana? Kaunda, kumbe hizi suti nzuri sana bwana. Imekupendeza bwana. Hata mimi nikipata kama zipo zingine na mimi kanichukulie. Ndio mimi nikamwambia Butiku, wakati huo ndio katibu mkuu wetu ule na ndio mtu anaoshika hazina ya pesa. Ikabidi nimwambie bwana, mwalimu kaiona hii suti mimi nimenunua Kaunda suti pale, kumbe mwalimu ameipenda. Sasa anaona twende tukamtafutie suti ya aina hii, Kaunda suti. Ndio tumeenda kwa mara ya kwanza, ndio akaanza tukaenda kumnunulia nguo kama hii. Tuliporudi pale akaiona kavaa na imempendeza, akasema da, hizi nguo kumbe ni nzuri sana. Basi tukaendelea nazo hizo. Lakini sasa tuliporudi hapa Mnazi Mmoja pale kuna muhindi mmoja Fernandes, yeye ndio alikuwa fundi wetu. Mimi nilikuwa nampelekea nguo zote za mwalimu kumshonea nguo zake zile za kawaida hizo kama uliovaa wewe.
Sasa mimi nikaenda naye hii suti nimevaa na kwa yule Muhindi, nikamwambia bwana Fernandes, tulienda Uingereza hii tumerudi. Hii suti unaiona mimi nimeivaa, lakini mwalimu ameipenda suti ya namna hii, akaunda suti hizi. Na akaipa jina kabisa mwalimu kama Kaunda suti. Maana mwenyewe anavaa suti hizi ni Kaunda, lakini anataka naye ashonewe suti hizi. Wewe unaweza kushona? Yule Muhindi akanambia, mimi naweza kushona. Kalete vitambaa. Mimi nikaenda nikachukua jola kitambaa nikampelekea. Akaanza kumshonea pale kama suti mbili. Nilipompelekea mwalimu zile suti mbili akazivaa, akazipenda, akasema kumbe anaweza huyu muhindi wetu, fundi wetu. Basi haina haja tena kununua nchi za nje. Atatushonea hapa hapa na vitambaa vyetu hapa hapa, natengeneza viwanda vyetu, mnachukua hapa hapa mnanishonea. Ndio tukaanza kuendelea na zile nguo, mwalimu ndio amezivaa mpaka umauti umemkuta. Hiyo ndio historia yake.
Unaweza ukatuambia ni kwa nini Tanzania wanatambua kwamba suti za Kaunda zinaitwa Kaunda suti?
Ni ulosababisha hizi Kaunda suti kuitwa, sababu yake ni mwalimu, na akapatoa jina hili kwa sababu mtu wa kwanza aliokuja suti kuleta Tanganyika hapa ni mzee Kaunda suti, ndio alivaa suti hizi. Enzi hizo sisi hapa hatuna nguo hizi. Sasa alipokuja yule mzee Kaunda na mwalimu baada ya kuipenda, na watu sasa walipomuona na mwalimu naye anazivaa, watu walipoanza kununua wote, na lile jina mwalimu akasema hii Kaunda suti, hii Kaunda suti, Kaunda suti, basi watu wakatoa jina mpaka leo hivi zinaitwa Kaunda suti. Hiyo ndio historia.
Na alikuwa anapendelea Kaunda suti kuvaa kwenye maeneo gani au akiwa anaenda wapi?
Yeye suti zaidi kama tukienda nchi za nje, kwa mfano kulikuwa na suti hizi za kawaida. Zinaitwa jina gani hizi suti za kawaida babu? Hizo alikuwa yeye anazo kama pea, alikuwa hana nguo nyingi sana yule mzee, alikuwa na pea kama tatu tu hizo za special za kwenda nchi zingine, lakini ilifika mahala hata nchi za Kiafrika tulikuwa anazivaa, lakini alipoanza kupata suti hizi na alipoanza kuzipenda Kaunda suti, mara kwa mara nchi zote tulikuwa tunatembea anavaa Kaunda suti. Anavaa Kaunda suti.
Na kuna zile nyingine ambazo zilikuwa kama hazina kola.
Tulienda ziara kule, alikuja rais wa Chwelai ndani wa China, lakini mwalimu hasa alipokwenda China akamkuta yule ndio suti anazozivaa yule Chou En-lai. Sasa mwalimu naye kule tukanunua zile suti, akaanza kuzivaa zile suti na akasema sasa na mimi suti za nje iwe ndani Afrika, Ulaya, nishoneni Chou En-lai, sitaki suti za Uingereza. Sasa ikawa yeye ndo tunamchukulia zile, anavaa zile Chou En-lai, akaziacha kabisa suti za Uingereza zile, kaziacha kabisa kuzivaa. Mwalimu akaanza kuvaa. Baadaye mwalimu alibadilisha baada hizi Kaunda suti ndio alipoanza kubadilisha. Lakini wakati huo tena tupotoka kule China, mwalimu nguo zake zote ilikuwa China, iwe kaki anashona bebe kama za Chou En-lai, iwe suti ya nyeusi, iwe blue, ni Chou En-lai.
Alikuwa anapendelea suti za rangi gani?
Rangi yake, rangi hasa mbili alikuwa anazipenda. Alikuwa anapenda blue kama kijivu kijivu, halafu na nyeusi. Hizo ndio nguo alikuwa anazipenda sana. Nyeupe kabisa mwalimu alikuwa hapendelei hizo nguo sana, hapendi.
Mzee Abdalla, labda utuambie kidogo kwa nini mwalimu alikuwa anapendelea sana suti yake ya Kaunda iwe na mfuko hapa kifuani?
Fumbo hii, mfuko huu alikuwa anaupendelea kwa vitu vyake viwili. Anawekea mawani yake, halafu anaweka na kalamu yake, peni. Kwa hiyo peni yake alikuwa anaipendelea sana kuiweka pale kwenye mfuko wake. Sasa lazima umshonee mfuko miwili, lakini hasa mmoja huu kazi yake ni hiyo.
Okay.
Kuweka mawani na peni.
Na kuna suti nyingine pia ni Kaunda suti amevaa hapa, yuko na rais mstaafu wa Tanzania, wote wamevaa Kaunda suti.
Hii ilikuwa mikoani.
Ndio maana alikuwa akienda mikoani tu.
Ndio nguo zake hizi. Hizi maana yake ni vitambaa vya kawaida tu. Hizi ni kaki kaki kama kaki au za kiblue blue. Hizi sote hizi nazo hizi. Alikuwa tunanazivaa sana mwalimu. Kama tu mikoani au kama hivi mgeni kama hivi hapa hapa haya anavaa.
Nyingine mwalimu alikuwa anampokea mgeni na amevaa Kaunda, amevaa kibarakashe na bado amevaa Kaunda suti ambayo ina mifuko miwili.
Si hapa. Sasa hizi tulikuwa tunazivaa zaidi tukienda mikoani hapa hapa.
Na Ni yeye staili zake tu anasema sasa hivi nataka mifuko hiyo hapa.
Hizi ni special tunaenda mikoani. Hata namna ya kuvaa nguo hizi wakati anaenda mikoani tunamwandalia nguo kama namna ile. Tukienda kama nje ya nchi ndio tunavaa tunamtafutia kaunda kama hizi. Lakini hapa mikoani kwa sababu ni za kaki, anashonewa vile na zinatengenezwa namna ile. Hizi zote alikuwa anashona Fernandes.
Kuna picha nyingi sana amevaa kaunda suti ambayo ina mikono mifupi. Lakini hata sasa tunamuona Rais wa Tanzania Magufuli anavaa kaunda zenye mikono mirefu, na pia Kikwete naye alikuwa mpenzi wa hizi kaunda zenye mikono mirefu. Ilikuwaje mpaka mwalimu akaamua kuvaa kaunda kama hizi zenye mikono mirefu?
Hii sasa hizi zilikuwa ni special tunapokwenda nje ya nchi. Kikubwa kilichokuwa kinamfanya mzee yule avae mabadiliko ndani na nje ya nchi ni hali ya hewa. Kwa sababu hali ya hewa ya kwetu au nchi zetu za Kiafrika mara nyingi zinaonekana hazina ubaridi zaidi, ni joto. Sasa kama joto, anasema lazima nivae hizi za mikono mifupi. Lakini ukienda wenzetu nchi za nje, hasa ukienda wakati wa winter ni baridi. Sasa hawezi akavaa suti ya mikono mifupi Uingereza wakati wa winter au China, hapakaliki. Kwa hiyo ndo akasema bwana, huku tunapokwenda nchi za nje lazima hii kaunda suti, lakini isiwe za mikono mirefu. Ndio tukaanza kumwambia yule Fernandes, akaanza kumtengenezea za mikono mirefu. Sababu kubwa ilikuwa ni hiyo.
Na labda viatu alikuwa anapenda kuvaa viatu vya aina gani?
Viatu vyake yule pia zake mbili alikuwa anazipenda, nyeusi na nyekundu. Hivyo ndio vilikuwa viatu vyake anavyopenda sana.
Kwanza nikupongeze, wewe ni mtunzaji.
Nashukuru sana. Siitumii hii baba. Hii naivaa kwa mahafali kama hivyo. Mkija kama hivyo watu wanataka kutaka kupata historia, ndio navaa hii au navaa ile ingine ya mikono mirefu navaa basi, lakini vinginevyo naziweka tu hizi basi, ziko kwenye kabati zinakaa.
Pia inaonekana kitambaa chake ni tofauti na vitambaa vya sasa hivi.
Hivi va miaka hiyo, vya miaka hiyo babu. Hata hiki kiatu hiki, wewe kiatu hiki utakiona sasa hivi utakipata wapi?
Ah, kwa kweli.
Sorry.
Hatari sana.
Waingereza hao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo basi vizuri vizuri.
Hicho kiatu kina miaka mingapi? Kisije tukawa na umri wangu.
Hivi kiatu babu, kwa kukisia inaweza ikafika kama miaka 30 na kitu.
Ah, na zaidi.
Kabisa kabisa, kwa siku nyingi sana.
Na hii suti?
Hivyo hivyo zinafanana. Maana siku moja nimenunua hivyo viatu Uingereza na hii.
Da, imenizidi na mimi miaka.
Imekuzidi na wewe.
Mzee Abdalla ametuletea gazeti, hebu tuangalie tarehe. Hili gazeti ni la 2015 Oktoba. Hili gazeti kwa nini umeamua kuliweka kama kumbukumbu?
Ile nimeliweka babu ni historia. Yaani kama wewe ulikuwa unamuona Nyerere mambo yake alivyokuwa naye na taratibu zake na silka yake, leo amekuja huyu mtu anafanya kama yale yale mwalimu alikuwa anayataka. Kwa hiyo ndio maana nasema huyu kama namuona Mwalimu Nyerere karudi.
Na unaweza ukatusaidia kuwafananisha kidogo kiutendaji?
Kitu kikubwa mwalimu alichokuwa anahitaji ni mali za Watanzania, Watanganyika, asilimia kubwa ziwasaidie Watanganyika wenyewe. Na huyu kijana ndivyo alivyo, kaenda kule kule, hajafanya watu wote muwe sawa, kwa sababu kuwa sawa kabisa binadamu babu haiwezekani. Hilo Mungu mwenyewe anajua, lazima mpishane. Kuna huyu atakuwa hivi, huyu hivi, lakini msipishane kupita kiasi. Mpishane kwa wastani, halafu uwe na huruma. Sasa huyu bwana imefika mahala naye ana huruma, ambapo na huruma hii ndio alikuwa anahitaji mwalimu. Maana hata hapa angalia picha hizi na hapa, si utaona kama mwalimu anamwambia kitu. Ukitazama kama wewe kwa akili yako ikikupiga kichwani, utaona kama hapa mwalimu umekutana na Magufuli na anamwambia hayo unayoyafanya mimi ndio nilikuwa nataka, naendelea hivyo hivyo kufanya hiki na hiki. Na huyu bwana akayapokea, anakwambia akayapokea Magufuli, nitayatekeleza mzee hayo yote uliozungumza au unaoniambia, na kweli anatekeleza. Jamaa, mlipofika sasa hivi nchi yenu hivi mlitegemea hivi babu? Tulifika mahala hata ndege tulikuwa hatuna jamaa. Ndege ukitaka kwenda wewe yani Zanzibar, ukitaka kwenda sijui uende Uarabuni hapo mpaka uende Nairobi. Leo ndege mnapanda hapo mnakwenda.
Hayo Ilikuwa mazuri kutoka kwa Mzee Abdalla, lakini moja kwa moja tunaenda mpaka Mnazi Mmoja kwa sababu Mzee Abdalla amemwongelea fundi aitwaye Fernandez. Fernandez hatupo naye tena, lakini kuna kijiwe chao pale. Tutawasikia mafundi mbalimbali watueleze kuhusiana na mavazi ya suti na kaunda suti na mitindo ya Mwalimu Nyerere.
Namfahamu kuna goa mmoja anaitwa Fernandez, alikuwa yupo hapa Clock Tower miaka ile, miaka ya nyuma, kwa sababu yeye Mwalimu Nyerere alikuwa anapeleka shughuli na nguo zake kushona pale, na sisi kama sisi maana tulikuwa hapa Clock Tower tulikuwa tunamshonea marehemu Sokoine kama hivi tulivyo. Sasa lile vazi alilokuwa anapendelea sana kuvaa Mao Zedong ilikuwa halina kola, ni round. Sasa na wao kama waasisi wakawa wamelipendekeza lile vazi kulivaa, hasa akiwepo na rafiki yake Kaunda. Na kwa viongozi wa Kitanzania alikuwa anapenda sana kuvaa marehemu Rashidi Kawawa, Mzee Malecela, akina Kingunge Ngombale Mwiru, ndio ilikuwa vazi lao safi na wakivaa wanapendeza. Hii inaitwa material tu ya kawaida ya kitambaa cha suti. Kwa hiyo huu ni ubunifu wa fundi. Hizi ndo kaunda za kisasa. Sasa enzi za Nyerere huwezi kukuta mtu anashona hivi. Anashona chulai. Yaani kifungo kinaanzia hapa kimoja kuja huku chini. Sasa hizi habari za kola ndo tunaenda na wakati.
Mitindo ya Mwalimu Nyerere, yeye sana sana alikuwa anavaa suti, kama ni suti ni suti za kaunda suti, lakini zenye mshono wa round neck, chonlai wanasema. Yaani suti zake hazikuwaga na kola sana, hapendi kola, anapenda za chonlai ambazo hazina kola.
Nafahamu kwamba fundi Fernandes alikuwa anamshonea nguo Mwalimu Nyerere. Nguo alikuwa anashonea zaidi ni nguo za aina ya suti, suti mkono mrefu, mshono wa chunlai ambaye hauna kola, na suti mkono mfupi au mrefu vile vile ambayo ni kwa mara chache zinakuwa na kola. Ninachokumbuka ni kama vile kishatuwekea kumbukumbu ni kubwa sana, kwa sababu kiasi kwamba nikimwona mtu amevaa suti ya chunlai inafananisha na enzi ya Mwalimu Nyerere alikuwa akipendelea kuvaa.
Na kizazi kipya nacho hakijapitwa na nyakati, kwa sababu sasa hivi vijana ambao wanashona suti za kibabe sana na ambazo zinawapendeza hata viongozi wakubwa hapa Tanzania. Moja kwa moja paka kwa Mtani. Mtani ni fundi mahiri, amewavalisha wengi, sio kwenye harusi, sio kwenye mikutano mbalimbali, ni yeye ndo unakuta amewavalisha. Ana soksi zake, ana kila kitu. Ila Mtani pia tunataka kusikia yeye kama fundi, yeye kama mtanashati ana nini kuhusiana na mitindo ya Mwalimu Nyerere. Atatuambia vitu mbalimbali na pia tutamuuliza maswali atuambie yeye kama mbunifu wa mavazi, je, utanashati wa Mwalimu Nyerere ulikuwa ni wa kiwango gani hasa? Mtani ni kijana ambaye anafahamika sana kwa mavazi mahiri na pia labda huenda wengine wamekutana nayo huko kwenye mitandao ya kijamii lakini hawajui historia yako ya kuingia kwenye tasnia ya mitindo. Tueleze kidogo, ulianzaje na ilikuwaje?
Nilianza nikiwa shule. Yaani ni interest ambayo ilikuja wakati nasoma, nakumbuka niko form 3, form 4 nadhani. Kwa ni idea tu kwamba hivi ukiachilia mbali masuala ya masomo, naweza nikafanya nini mimi binafsi, yani bila kuhusisha mambo ya shule. Kwa hiyo nikajaribu kuangalia naweza nikafanya nini, kitu ambacho ni kipaji ambacho ninacho. Ndo nikajaribu kuconnect kwa sababu nilikuwa napenda sana mambo ya uchoraji na napenda sana mambo ya kuvaa. Lakini sasa sikuwa nimeifikiria kama itakuja iwe kama ambavyo imekuwa sasa hivi. Kwa back then nikawa tu na interest ya kujaribu kutengeneza kitu tofauti na niwe na kitu ambacho ni mbali na masomo. Kwa ndivyo ambavyo ilianza.
Mwalimu ni kiongozi ambaye ametengeneza historia kubwa kwenye nchi yetu.
Mwalimu Nyerere ameacha historia kwenye kila sekta na pia sekta ya mitindo, na nyie mna historia naye. Ni nini? Hebu tuambie kuhusiana na mitindo ya Mwalimu Nyerere kama mbunifu wa suti na mbunifu wa mavazi ya kiume.
Mwalimu Nyerere kiukweli alikuwa ana uvaaji wa aina tofauti kidogo. Kama ambavyo unaona sasa hivi, nafikiri vazi la suti ni vazi ambalo nafikiri limepewa heshima kubwa sana kwa watu kama maraisi, ukiangalia wafanyabiashara wakubwa, yani ni vazi ambalo yani mtu akivaa linakuwa ni vazi la heshima. Lakini kwa upande wake yeye hakuwa ameipa sana ukubwa suti, alikuwa anaona anajaribu kufanya kitu cha tofauti. Nafikiri inakuja kutokana na mambo ya ujamaa kidogo, kwa sababu ukiangalia suti ilikuwa inavaliwa sana na nchi za watu wa kikapitalisti, Uingereza sana sana, kwa sababu ukiangalia hata ukijaribu kufuatilia chimbuko la suti zilipoanzia, zimeanzia nafikiri Italy. Kwa hiyo ni bara lile lile la Uingereza, lakini kwa upande wake yeye sana sana alikuwa anapendelea kuvaa kaunda. Tena kwa upande wake alikuwa anavaa sana short sleeve, kwa sababu ukiangalia wanasiasa sasa hivi kwa kiasi kikubwa wanavaa long sleeve, lakini kwa upande wake alikuwa anapendelea sana kuvaa short sleeve. Na kwa upande wa suit pia alikuwa anavaa suit, lakini sio suit kama ambavyo tumezoea siku hizi, sababu suit kama sasa hivi inakuwa long sleeve kama hivi, mtu anavaa na shati anaweka na tai, lakini kwa upande wake alikuwa anavaa suit ambayo hai-involve shati wala hai-involve tie kwa mara nyingi. Kwa hiyo unakuta anavaa ni zile ambazo kwa mfano kama suti inakuwa ni ile ambayo ina round collar, wengine zinafahamika kama mandarin collar, na zinakuwa short sleeve na vifungo vyake vinafunga mpaka juu, tofauti na suti kama hizi ambazo tunavaa sisi, vifungo vinakuwa labda viwili, lakini ilikuwa inafunga vifungo mpaka juu na kola yake inakuwa ni round. Na aina ile ya suti unakuwa uhitaji kuvaa shati wala tai, na ndo vazi lake kubwa ambalo na nafikiri mtu ambaye alikuwa anapenda vitu simple. Na ukiangalia hata kwa upande wa kaunda, anavaa kaunda ambazo vile vile hazihitaji mambo ya shati wala tai, ni kaunda ambazo zilikuwa ni short sleeve pia, na zenyewe vifungo kwa vifungo vyenyewe vilikuwa vifiki mpaka juu, inaishia hapo, kama inaacha kifungo kimoja juu au viwili, let's say inaishia somewhere here. Kwa hiyo ukifunga ile kola inakuwa inachanua kidogo, pamoja na mifuko ya kubandika wanaita patch pocket, ndo alikuwa anapendelea sana kwa namna ambavyo nilikuwa nikimobserve. Alikuwa pia anavaa pia kitamaduni, alikuwa havai tu suti au labda kaunda, lakini pia kitamaduni alikuwa anavaa. Kama kwenye wakati wa muungano nadhani kuna aina fulani ya vazi alilivaa, alikuwa kama rubega, kama Wamasai. Alikuwa amevaa nguo zake kama kawaida, lakini akaweka na rubega ambalo ile rubega ilikuwa ina materials ambazo ukiiona tu unajua ni kitu ambacho kina Uafrika. Kama ambavyo ukiona kitenge unakuwa unajua bana hili ni vazi ambalo lina Uafrika. Yaani prints ambazo ziko kwenye ile nguo aliyokuwa ameivaa zinaashiria Uafrika.
Mwalimu alikuwa anapenda sana kaunda zake ziwe na mfuko hapa, na hiyo ikiwa ni kwamba anataka kuweka kalamu au miwani yake. Kwenye nguo zake nyingi Mwalimu Nyerere zilikuwa zinashonwa na kuwekewa mifuko hapa. Hebu tuambie ubunifu huo, na sasa nyie vijana mnaweka vitambaa hapa. Tuambie ubunifu huo wa Mwalimu.
Mara nyingi nafikiri inaendana na era, yani ni kipindi ambacho aina hiyo ya uvaaji ilikuwa inafuatiliwa. Kwa mfano hata nikimfuatilia babangu mwenyewe, yani au watu wa makamu hayo, wengi shati zao wanazovaa. Kwa mfano kama sasa hivi vijana wengi tunavaa shati ambazo hazina mfuko. Kwa mfano hata mimi mwenyewe hapa nimevaa shati haina mfuko, lakini kwa asilimia kubwa sana ukifuatilia hata wazee wetu wa sasa hivi wengi akivaa shati lazima inakuwa lina mfuko ambao anaweza akaweka vitu vyake vya notebooks hivi, zile ndogo, anaweza akaweka kalamu yake pale, kwa sababu alikuwa anapenda kutunza kumbukumbu mbalimbali, tofauti na sasa hivi. Kwa mfano zamani mtu ukikutana na mtu labda akikupatia namba yake kwenye simu unakuta labda inabidi uikopi, kwa sababu enzi hizo simu zilikuwa ni za mezani kama hii. Kwa hiyo hauwezi ukasema utasave namba hapa. Kwa hiyo inabidi at least awe na notebook ambayo anaweza akaandika vitu au kumbukumbu zozote zile za haraka haraka. Kuna wengine unakuta labda na ratiba yake amepanga kufanya vitu fulani fulani, Sasa hivi kidogo tuna simu, unaweza ukaweka reminders na nini ikae inakumbusha, lakini zamani nafikiri ilikuwa unahitaji kitu kama kile ili unaweza kufuatilia labda leo ratiba yangu na 1 2 3. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na kalamu na kitu kama notebook kwa ajili ya kuhifadhi vitu kama hivyo. Nafikiri ndio maana hata aina ya mavazi ambayo walikuwa wanavaa ilikuwa inabidi yawe yanaweza kusupport kitu kama hicho. Na ndio maana ulikuwa unaona kwenye kaunda mifuko inakuwa mingi, sio hapa juu tu, kuna hapa, kuna huku pembeni pia, ili aweze kuhifadhi vitu kama hivyo. Na hata akivaa suit kwa mara nyingi unakuta kwa ndani huku mifuko kama hii ndio inakuwa inatumika kuhifadhia vitu kama hivyo.
Tukiendelea kumwongelea Mwalimu Nyerere na mitindo yake ya mavazi, pia kuna nguo zake kadhaa ambazo alikuwa akivaa ikiwemo ni kaunda. Alikuwa anapenda sana rangi ya kijivu, anapenda sana rangi ya dark blue, alikuwa anapenda sana pia rangi nyeusi. Wewe kama mbunifu wa mavazi, tupe maoni yako kuhusiana na hilo.
Nyerere alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana vitu simple. Kwa mfano ukiangalia kwenye mavazi yetu, especially sisi wanaume, hatuna rangi nyingi sana kama utakapo compare kwa upande wa wanawake. Mwanamke anaweza akaamua akavaa gauni jekundu, akavaa labda gauni la papo. Lakini kwa upande wetu sisi ukisema unavaa suti ya papo kidogo, kwa hiyo tuna kama limitation. Kwa hiyo rangi ambazo mwanaume yoyote anakuwa yuko comfortable bila hata kusema kwamba anajifikiria bana nivae hii au nisivae, ni rangi hizo tatu. Usipovaa black utavaa blue, usipovaa blue utavaa grey. Hizo ndo rangi ambazo mwanaume yoyote yuko comfortable kuivaa mahala popote. Ni tofauti na ambavyo utajaribu kucompare rangi nyingine. Rangi nyingine kidogo inabidi uhakikishe bana labda uvae na kiatu fulani ndio iende vizuri, lakini ukiangalia black unavaa tu black shoe. Ukiangalia labda suti ya blue ukivaa na kiatu cheusi zinaendana, yani haziko complicated kwa mfano kama ambavyo utakapovaa suti nje ya rangi hizo. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa iko sana sana kwenye upande wa kuwa simple tu, kuto complicate vitu.
Wewe kama mbunifu wa mavazi, mavazi ya suti na mavazi mengine, ni viongozi gani ambao una mavazi yao ya labda unayapenda sana na pia yamekuvutia sana?
Nafikiri kuna Kikwete. Yeah, Kikwete ni mtu ambaye napenda sana the way ambavyo anavaa. Kuanzia akivaa akiwa kwenye suti, akiwa kwenye kaunda. Kuna baadhi ya picha huwa anashare pia kwenye social media zake, unakuta yuko shambani. Lakini ukiangalia the way alivyovaa unaona kabisa ni mtu ambaye amevaa vitu viko proper. Na ukuta labda yuko shamba amevaa shati na maua maua, amevaa labda na suruali yake labda ya cadet hivi na zile boots za shambani. Yaani ni mtu ambaye kila anavaa nguo husika katika sehemu husika. Yeah, napenda sana the way ambavyo anavaa. Kiacha huyo pia kuna Kigwangalla. Kigwangalla pia ni waziri wa maliasili. Kwa hiyo mara nyingi anaspendi muda mwingi sana kwenye misitu, mapori kuhakikisha mambo yanaenda vizuri kwa upande huo. Pia napenda the way anavyovaa kwenye shughuli zake, hata akiwa bungeni unamuona amevaa proper suit au amevaa kaunda yake safi, au akiwa zake maporini huko unaona pia amevaa the way ambavyo anatakiwa avae akiwa kule. Kwa hiyo kuna siku pia niwahi kumuona amevaa zile combat kama wale askari ambao wanakuwa wako kule. Kwa hiyo maana mimi huwa navutiwa sana na watu ambao wanavaa kitu kutokana na sehemu ambayo alipo.
Rais wetu wa sasa Magufuli naye pia mitindo haijamuacha mbali. Hebu tuambie muonekano wake unauonaje kama mwanamitindo?
Na rais wetu wa sasa nafikiri ni mtu wa kazi sana. Kwa hiyo hata mavazi yake, mimi napendaga vazi lake lile la kofia lile. Kuna vazi lake moja anavaaga na kofia yake kubwa hivi, anakuwa anavaa. Kwa mfano kipindi kile tulipokuwa tunafanya usafi nadhani alivaa ile, na alivyokuwaga waziri wa ujenzi alikuwa anapendelea kuvaa vile pia. Lakini sasa hivi nimeona kwa kiasi kikubwa anavaa sana suti na kaunda. Na yeye kwa upande wake sasa ukijaribu kumcompare na Nyerere, yeye anapenda sana long sleeve, tofauti na Nyerere alikuwa anapenda sana short sleeve kwenye upande wa suti na hata kaunda suti.
Ni kipi ambacho wewe kama kijana na kama mbunifu wa mavazi umejifunza kupitia Mwalimu Nyerere, kupitia historia au vile vile ambavyo vinakugusa sana na vinakumotivate kwenye maisha yako ya kawaida?
Mwalimu Nyerere mimi nafikiri mpaka leo napokuwaga niko free mara nyingi huwaga naangalia hotuba zake, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaongea vitu ambavyo vina sense, lakini pia alikuwa ni mcheshi sana. Kwa hiyo huwa nikiangalia zile hotuba huwa mara nyingi nafurahi yani namna alikuwa na uwasilishaji wa point zake katika kujaribu kuelezea vitu, lakini katika namna ambayo ni friendly, namna ya ucheshi.
Ambao nafikiri na Kikwete pia alikuwa ana sense kama hiyo pia. Na kingine nafikiri ni mtu ambaye alifanya vitu vingi sana kwa taifa letu. Nafikiri tuendelee kumwenzi na kumkumbuka kwa mazuri yale aliyoyafanya.
Natumai umejifunza mengi na umejifunza mazuri sana kupitia kipindi hichi maalum. Umejua chanzo cha kaunda suti hapa Tanzania na umejua wapi na vitambaa gani vinapendeza kwa ajili ya kaunda suti. Kwa wewe ambao unanitazama, ndo muda wa kumtafuta fundi wako na umwambie kwamba fundi, nataka uniandalie kaunda suti yangu kwa ajili ya kuenzi utanashati wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi ni Judith Eliza, endelea kutazama TBC na pia tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii TBC Online kupitia YouTube. Utakikuta kipindi hichi kama unataka kukiangalia na tena na tena na tena. Nakutakia siku njema.